Dr. Gerard akauliza kwa mshangao, mbona mmeshtuka sana? Ina maana mlikuwa hamjui kuhusu huu ujauzito? Evelyn akajibu haraka haraka huku akijichekesha kwa kuzuga.
Oh, usijali dokta. Mimi nilikuwa ninafahamu lakini nilikuwa bado sijawajulisha familia yangu.
Mr. Mahaha akatabasamu kwa kuzuga huku akishusha pumzi na kusema, oh, Mama Farhani, hongera sana. Kumbe ni mjamzito. Ah, ni habari njema sana. Hey Farhani Masad, unaelekea kupata mdogo wako mwingine sasa. Nancy akamtazama mume wake usoni huku akionekana kupigwa na butwaa kwa mshangao. Mara Evelyn akasema,
Baba Farhani, Nancy na Farhani, nilitaka kutafuta siku maalum ili niwaambie kuhusu hili, lakini kwa kuwa daktari ameshalitamka hapa mbele yenu, basi ni kweli mimi ni mjamzito na mwanaume mwenye ujauzito huu ni raia wa Afrika Kusini. Hivi karibuni atakuja Tanzania kujitambulisha na muweze kukutana naye.
Hapo ndipo Nancy aliposhusha pumzi nzito na kuanza kutabasamu, huku Farhani akionekana kubaki hoi. Mara ghafla Farhani alishtuka baada ya kumsikia Nancy akisema,
Basi huu ni wakati mwema kwetu na wenye neema zaidi katika familia yetu, kwa sababu mimi pia ni mjamzito.
Mr. Mahaha aliruka kwa furaha na kwenda kumkumbatia mke wake Nancy. Wakati huo Farhani akiwa anahisi kuishiwa nguvu mwili mzima, hivyo alirudi nyuma taratibu na kwenda kukaa kwenye kochi huku akiwa na hema juu juu. Nancy, Mr. Mahaha na Evelyn wakakumbatiana na kupongezana kwa furaha. Kisha Mr. Mahaha akamuuliza Farhani, My son, mbona hauna furaha wakati hii ni habari njema kwako? Unakwenda kupata dogo zako wawili kwa pamoja. Farhani akatabasamu kwa kujilazimisha huku akifikiria, Nancy ndo nini anafanya? Nini anafanya hiki sasa? Tumekubaliana mimba anaitoa, inakuwaje anakuja kuitangaza? Mungu wangu. Uhui. Ah. Baada ya hapo Dr. Gerard aliwaaga, ndipo akaondoka kutoka nje, ambapo ghafla alishtuka kumuona Sara. Hivyo Gerard akaamua kuondoka pale haraka kuelekea ofisini kwake. Akaingia na kufunga mlango, ndipo akaketi kwenye kiti na kushusha pumzi nzito huku akifikiria, Mungu wangu, tangu jana imekuwa ni siku ngumu sana kwangu. Mara nafumaniwa na Sara, ndoa yangu inavurugika, huku rafiki yangu Yusufu na yeye hajulikani alipo. Yaani, hebu tena, hebu ngoja kwanza. Dr. Gerard akatoa simu yake mfukoni, akapiga namba ya Yusufu, akakuta kuwa haipo hewani. Punde si punde mlango ulifunguliwa, akaingia Sara na kuanza kusema,
Gerard, kwa nini unanikwepa hivyo? Simu zangu haupokei, meseji zangu haujibu, na unaponiona unabadili njia. Why?
Gerard akamtazama Sara kwa macho makali huku akimjibu, Hivi hadi siku mimi nife ghafla ndipo utalizika eh? Hivi kwanza hata ni kwa nini umerudi huko China na Japani? Si ungeendelea kukaa huko? Nilikuwa na amani mimi jamani, maskini ya Mungu. Lakini kurudi kwako tu kila kitu changu kimevurugika. Kama unavyotaka basi ndio vitu. Sara! Yaani umenifanya kila kitu changu kirudi kama kilivyokuwa zamani. Ni nini lakini unataka kwenye maisha yangu we mwanamke? Sara akatabasamu na kusema.
Hiyo maana yake ni kwamba tunaanza pale pale tulipoishia. Sawa kipenzi changu?
Gerard akamjibu kwa hasira, stop it Sara, ninaomba utuheshimiane. Mimi sio Gerard yule uliyemwacha mwaka mmoja uliopita. Mimi sio mwanaume wako tena. Kama unataka tugombane, anza hayo mambo yako ya kutaka mimi na wewe tuendelee kuwa kwenye mahusiano. Kama kunitumia ulishanitumia sana na tulishamalizana. Pia usisahau kuwa mimi na wewe tulishaachana. Tafadhali Sara, nakuomba uniache na maisha yangu Sara, tafadhali, tafadhali, tafadhali niache Sara. Sara akacheka kwa dharau na kusema.
Hayo maisha unayozungumzia hapa, ni nani aliyekutengenezea kama sio mimi? Hebu usisahau kuwa mimi ndiye niliyelipa ada yako ya chuo kwa kiasi kikubwa kabisa. Mpaka unamaliza chuo ni mimi, nguvu zangu na pesa zangu. Na mimi huyu huyu Sara ndiye niliyesababisha wewe leo hii ukae kwenye hicho kiti na kutumikia cheo chako. Nilitumia cheo changu nilichokuwa nacho katika hii hospitali na idara ya afya ili mradi wewe upate kazi. Sijui unalikumbuka hilo?
Gerard akamjibu, hata kama umenifanyia yote hayo kwenye maisha yangu, lakini ninakuwa Sara, unaniharibia Sara. Sara, unaniharibia. Ndoa yangu inaenda ovyo kwa sababu yako. Kusema ukweli Sara, mimi sitaki kuwa kwenye mapenzi na wewe tena. Nataka nitulie na ndoa yangu, niendelee na maisha yangu mwenyewe Sara. Sara akamjibu.
Kwa ninavyokupenda. He, Gerard, achwe mtu hapa. Mimi na wewe ni kufa kuzikana. Kama ni ndoa hata mimi ninayo vile vile. Hutaki kuniona mimi labda ni mjinga kukupenda wewe, kwa sababu pia unajua jinsi ninavyokupenda, na ni kweli ninakupenda. Sisikii sioni kwako, na kukuacha pia siwezi. Nilikutengenezea mwenyewe maisha hadi kuwa hivyo ulivyo. Huyo mkeo kadandia treni tu kwa mbele. Sasa iweje nikutengeneze mimi alafu niwaachie wengine ndio wakufaidi? Mimi ndiye mwanamke wako ninayekupenda kuliko mwanamke mwingine yeyote yule.
Sara akazunguka meza, akamsogelea Gerard na kuanza kula denda kwa zaidi ya dakika 2. Ndipo akamwachia huku akimwambia kwa sauti legevu,
Huyu sasa ndiye Gerard wangu ninayemjua. Nakupenda sana Gerard, na nilikumisi mno. Sasa nimerudi na mapenzi yetu yanaendelea kama yalivyokuwa mwanzo. Okay baby, ngoja nikuache uendelee na kazi. Nitakutext baadaye ili tukutane sehemu tuongee vizuri. Bye. Mwah.
Sara akambusu Gerard mdomoni, ndipo akaondoka kutoka nje, huku Gerard akawa ameinamisha uso chini na kujishika kichwa kwa unyonge sana.
Muda huo Mr. Mahaha, Evelyn, Farhani na Nancy wakawa ndo wanaingia katika gari. Punde si punde Mr. Jerry akafika pale akiwa na gari lake. Hivyo alisimamisha gari pembeni ya gari la Mr. Mahaha, akateremka na kusogea kwenye dirisha la gari, akamsalimia Mr. Mahaha na Nancy ambao ndio alikuwa amewaona. Kisha akauliza, vipi, mnatoka kidogo au? Mr. Mahaha akamjibu, tunakwenda nyumbani, kwa hiyo nadhani utufate nyuma ili tuende pamoja mpaka nyumbani. Mr. Jerry akamjibu, okay, sawa, haina shida. Alafu akarudi kwenye gari lake, ndipo akawasha gari na kuondoka mahali pale wakiwa wameongozana, huku Evelyn akawa anamwambia Mr. Mahaha,
Sasa baba Farahani, kwa nini lakini umetaka twende pamoja na kaka yako hadi nyumbani? Yaani kwa kweli sitamani hata kumuona, kwa sababu ninajua huko tunakokwenda ni lazima tutamdai Farahani.
Mr. Mahaha akamjibu, usiogope mama Farahani, sasa hivi inapaswa utambue kuwa Farahani ni mtoto wangu na sio mtoto wake. Hakuna haja ya kuendelea kuficha hili, ni lazima ajue, si eti mke wangu. Nancy akasema,
Ni kweli kabisa mama Farahani, ukweli unatakiwa uwe wazi ili mtu awe huru. Ni bora hajue kuwa huu ndo ukweli halisi. Nyie mkiwa mnaoshindwa labda kumwambia au mnaogopa kumwambia ukweli wa kuhusu mtoto wake huyo Farahani anasema yeye mtoto wake, mimi niko tayari kumwambia.
Evelyn akashusha pumzi na kugeuka kumtazama kijana wake Farahani ambaye anaonekana kutokuwa na furaha kabisa, amekuwa mnyonge sana. Muda huo Dr. Yusufu amekaa chini huku amejishika kichwa na kusema, sasa mimi kosa langu ni nini? Hakuna niliyemkosea mpaka amue kuniteka hivi. Yaani Jeni wangu hawezi kunielewa hata iweje. Hata nawaza sijui yuko atakuwa ananifikiria nini juu yangu. Huku aliko kwenye sherehe sijakwenda na hajui mahali nilipo mpaka sasa. Mungu wangu nisaidie, walioniteka wasiniue mimi. Mara Yusufu akashtuka kusikia mlango unafunguliwa, na alipogeuka nyuma kutazama anaingia, Yusufu hakuamini macho yake. Ikabidi anyanyuke huku akionekana kubaki hoi kwa mshangao, ikiwa ni mara baada ya kumwona Glory ndiye anaingia ndani ya chumba hiko. Sugar Mama.